Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ulimwengu wa sasa umebadilika sana. Vitu vizuri vinaonekana vibaya na vibaya vinaonekana vizuri. Uovu unaonekana wema na wema unaonekana uovu. Na hii ni kutokana na kwamba kuna watu wachache ambao wameamua kucontrol ulimwengu. Wanachagua kipi kionekane kizuri na kipi kionekane kibaya. Maelfu ya watu wamekuwa wakipewa information au taarifa ambazo si za kweli kupitia vitu mbalimbali, vyombo vya habari pamoja na mitandao. Na si ajabu kuona ulimwengu wa sasa hivi mtu hawezi kuishi bila kutazama TV pamoja na vyombo vya habari. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa burudani kuna watu wamecontrol, wanakuonyesha kile wanachotaka ukione, wanakuonyesha ubaya kuonekana uzuri na uzuri kuonekana ubaya. Na hii imekuwa ikionyesha ni jinsi gani wamekusudia kuupeleka ulimwengu katika sehemu ambayo hautaweza tena kujicontrol wenyewe. Muziki ni moja kati ya sehemu ambazo Freemasonry na Illuminati wamekuwa wakitumia sana kuweza kuwa control watu. Japokuwa watu wengi wamekuwa hawafahamu kwamba wanachokitazama au kukiona kwenye muziki kimekuwa kikiwaharibu kichwani mwao na kuwafanya watu mbalimbali waweze kuamini kwamba dhambi ni kitu cha kawaida. Illuminati na Freemasonry kupitia nyimbo mbalimbali wanazozipromote wamekuwa wakisisitiza wasanii wao waweze kuimba nyimbo au waweze kuimba vitu ambavyo ni dhambi, lakini waviweke kwenye mtindo ambao ni mzuri. Na ndio maana hivi sasa unakuta kuna nyimbo ambazo zinaimba vitu vya ajabu lakini bado zinapendwa sana. Tuje kwa Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa ushawahi kusikia kwamba Diamond akishutumiwa kuweza kuwepo katika Illuminati au Freemasonry. Na hii sio tuhuma mpya, imekuwa kwa miaka mingi sana watu wakidai kwamba Diamond anajihusisha au ni moja kati ya watu waumini wa Freemasonry. Je, kama ni kweli Diamond ni Freemasonry, nini kazi yake Freemasonry? Na wote tunafahamu kwamba ukiwa Freemasonry au watu wenye ushawishi Freemasonry wamekuwa wakipewa kazi mbalimbali ambazo zimekuwa ni za siri na zingine zikionekana wazi. Licha ya ishara mbalimbali za Freemasonry ambazo Diamond amekuwa akizionyesha kwenye video zake pamoja na sehemu mbalimbali, lakini Diamond amekuwa akipewa kazi nyingine ambayo watu wengi hawawezi kuiona kwa haraka haraka. Kama muumini wa Freemasonry, Diamond amepewa kazi ya kuweza kusababisha dhambi ya ngono ionekane ni kitu cha kawaida. Tazama nyimbo anazoziimba. Je, unadhani ni zinakubaliana na maadili ya nchi gani au taratibu gani? Tukichukulia mfano kwenye wimbo wa Mwanza, Diamond ameimba mambo mengi yanayohusisha na ngono. Na vivyo hivyo wimbo huo ulikuwa ukipendwa sana ni kutokana na kwamba maudhui yake yanasifia ngono. Vivyo watu wengi wanahisi ngono au tuseme kujamiana ni kitu rahisi au ni kitu cha kawaida. Kutokana na uimbaji huo, watu wengi sana wamejikuta wakiimba, na ubaya zaidi mpaka watoto. Na kama tunavyofahamu, Freemasonry na Illuminati wana ajenda kwamba hawataki kumwacha mtu yoyote nyuma, no one left behind, ikijumuisha watoto. Freemasonry wanaangalia sana generation ya watoto inayokuwa, kwa sababu wanataka kuwa shape vile wanavyotaka. Ni rahisi kumpa dini mpya au kumpa utaratibu mpya wa maisha mtoto na si mtu mzima ambaye amekwisha tambua kuna vitu gani atakiwa afanye na vitu gani asifanye. Hivyo Freemasonry wanalenga pia taifa kubwa la watoto ambalo baadaye litakuja kuwa taifa ambalo linathamini sana mambo ya burudani ambazo si za ukweli na si za kimungu au si za kimaadili, na watakuwa wakishabikia vitu ambavyo ni vibaya na havina maadili, na hii itahusisha kupitia nyimbo pamoja na vitu mbalimbali. Hivyo Diamond kama Freemasonry, kama moja kati ya member Freemasonry mwenye cheo kikubwa hapa Tanzania, amekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuimba vitu ambavyo vimekuwa havikubaliki kwenye jamii, huku akitambua kwamba vitu hivyo vinaweza kuaffect watoto na vinaweza kuaffect watu kwenye maadili ambayo si ya kweli.
Na ndio maana nyimbo zake nyingi zinazohusisha matusi zimekuwa zikishangazwa sana, zikishangaza watu wengi na zimekuwa zikifungiwa na mamlaka husika. Licha ya kazi ya kueneza ujumbe wa ngono kwenye nyimbo zake pamoja na vitu visivyo na maadili, Diamond Platnumz ana kazi nyingine ya kuwashawishi watu waone Freemasonry ni kitu cha kawaida. Endapo mtu atafahamu kwamba Diamond ni Freemason au anaonekana ni Freemason, na ukizingatia Diamond ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana, basi ni rahisi mtu mwingine kuweza kuungwa Freemasonry. Kuna posti ambayo wasanii ambao wamesainiwa WCB walikuwa katika pozi ambalo lilileta utata sana kwenye mtandao na watu wengi sana wakidai kwamba watu hao ni Freemasonry. Na hii inadhihirisha wazi kwamba Diamond amekuwa akiwashawishi watu wengine kujiunga Freemasonry kutokana na mafanikio yake. Watu wengi wanaotamani kuwa kama yeye wanatamani kujua nini siri ya mafanikio yake, na hivyo wanakuja kugundua kwamba si kujituma peke yake na kipaji, lakini kuna nguvu ambayo inawekwa na Freemasonry. Inawezekana maneno haya yakawa yanaonekana ni matusi mbele zako, lakini ni kawaida, kwa sababu hivi sasa idadi ya watu wengi hivi sasa wamekuwa wameshapumbazwa kiasi kwamba hawaoni uovu au hawaoni mambo yanayoendelea nyuma ya pazia. Jiulize, kuna umuhimu gani wa msanii kuimba mambo ya ngono ikiwa kuna mambo mengi ya kuimba? Jiulize mabadiliko ya Diamond ya wazamani na wa sasa. Diamond kabla ya kujiunga Freemasonry aliimba nyimbo za kawaida kama Nenda Kamwambie na zingine nyingi. Lakini wote tutakubaliana kwamba hivi sasa Diamond amekuwa akiimba nyimbo za ajabu sana. Kwenye kila verse anayoingiza kwenye nyimbo zake imekuwa ikihusisha ngono. Najiulize, je, Diamond kama Muislamu kuna sehemu gani au kuna maadili gani ya Kiislamu anayafuata katika kuimba ngono? Na kama unaona ni sawa kwa mtu kutokufanya maadili ambayo yanaendana na dini yake, basi tambua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekwisha pumbazwa na wanaona ubaya au wanaona dhambi kama ni kitu cha kawaida. Wanaona vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu kama vitu vya kawaida. Na hiyo ndio ajenda ambayo Freemasonry wanaitumia kupitia watu maarufu kama Diamond Platnumz. Endapo una maoni yoyote kuhusiana na hili nililozungumza, tafadhali andika sehemu ya comment. Kama una lolote la kuongeza, kama una maoni yoyote, tafadhali usisite. Kama una maoni yoyote, tafadhali usisite kuandika sehemu ya comment, lakini pia kusubscribe Bongo Faster, na ikumbuke kwamba haya niliyozungumza ni kutokana na utafiti binafsi na si kwamba namshutumu Diamond ni Freemason. Inawezekana kuna asilimia nyingi akawa si Freemason, na inawezekana kuna asilimia pia akawa ni Freemasonry.
Yaani nimepanga nikutajie tarehe aliyoingia, mahala alipoingia na aliyowatoa mpaka leo na kinachoendelea kwenye maisha yake. Wanatoa kafara. Mwambie mwenzako wanatoa kafara. Sema namgawa vipande vipande na Freemasonry yake. Nilisema leo almasi ingegeuka kuwa maji taka ndani ya dakika 5. Lakini Biblia inatuzuia, mtu akiomba msamaha anatakiwa asamehewe. Kwa hiyo mimi namsamehe kwa jina la Yesu, lakini nampa onyo, atakaposogeza pua yake tena atageuka sembe. Ujumbe umekupata almasi. Leo nilikuwa nimepanga nikupe video za Freemasonry, nikupe siku, nikupe tarehe, nikupe mambo mbalimbali, lakini kwa sababu ameomba msamaha naacha. Ila akirudia tena nitatoka mbele mbele bila hata kama ukiomba msamaha najua umeshazoea. Mtu yoyote akisapoti vyeti feki, Watanzania wanaumia, Watanzania wanalia, Watanzania wanaomboleza, alafu wewe unasapoti vyeti feki, chunga namba. Pige Bwana kelele, sema amen. Biblia hairuhusu Kumpiga mtu aliyeomba msamaha hairuhusu. Mimi namsamehe, lakini hiyo zile ndondoni nilizotoa zinafanya kazi kama onyo. Nitamwonyesha video, nitamwonyesha picha na nta nani hii.
Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.